Jumamosi njema, Jumamosi ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno na pia kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, ili tunapoanza siku tukaweze kuanza kama tumeweza kubarikiwa. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Matumaini yangu ya kwamba unazidi kubarikiwa neno la Bwana la kila siku, na najua hata leo neno la Bwana litaweza kukubariki. Na tukaweze kuomba ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru mara tena ni kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni taa, neno lako ni nguzo, neno lako ni mwangaza, neno lako linatuelekeza katika njia ya haki. Ninaomba Mungu ishe milele tunapoenda kulishiriki neno lako na kulinena kwa mtazamaji, likaweze kuwa ya baraka. Nena nami nikaweze kunena na mtazamaji, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi naomba na nitakushukuru. Amina. Neno letu la siku ya leo kutoka kitabu cha Waefeso 6, Waefeso 6 mstari wa kwanza, nitafika mstari wa 4. Waefeso 6 mstari wa kwanza, nitafika mstari wa 4. Henyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Na amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Lengo letu la siku ya leo linanena juu ya kuwaheshimu wazazi wetu. Kuwaheshimu wazazi wetu. Ninajua ya kwamba neno hili kwa wengi ni kama tu it is like a memory verse in their day-to-day lives and they just read it. But you find kuna watu ambao hata katika kulisoma hili neno unapata wakati mwingine hata wakilisoma wengine watii maanani. Lakini leo kuna venye hii neno litatufunza kuwaheshimu wazazi wetu. Paulo alipokuwa anaongea katika neno hili ama katika barua hii yake aliyoandikia kanisa la Waefeso, Paulo alikuwa anasisitiza sana juu ya kuwatii wazazi na hata kuangalia na kuzingatia ile amri kuu ambalo liko na ahadi kuu la kuwa na maisha marefu. Kwa maana heshima, tunaambiwa ya kwamba heshima si utumwa. Kwa maana heshima hakuna mtu atakuja kununua na fedha. Lakini heshima kwa yule yule ambaye anaelewa ataheshimu. Sitaki kusema leo nataka kunena na watoto wadogo, lakini nataka kunena na wewe ambaye umezaliwa. Umezaliwa kiroho na hata pia umezaliwa kimwili. Unahitaji kukumbuka siku ya leo. Unahitaji ujikumbushe siku ya leo ya kwamba uko na jukumu ambalo unahitaji kulitekeleza. Uko na jambo ambalo unahitaji kulifanya wewe kama Mkristo. Kwa maana heshima ni baadhi ya mambo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu akiwa kitini chake cha enzi. Na heshima ni tendo ambalo linaleta hata baraka zaidi kwako katika maisha yajayo na hata maisha ya milele. Tunaambiwa hivi, the kind of obedience Paul he talked about is the things that honor the Lord. Mambo yale ambayo yatampendeza, yataonyesha hata Heshima kwake Mwenyezi Mungu. Ukitazama katika mtazamo siku ya leo, jinsi familia nyingi zinavyokaa. Wakati wa zamani watoto walikuwa wakilelewa katika mafunzo ya kuonyeshwa jinsi ya kuheshimu wakuu wao, jinsi ya kuheshimu na hata wakubwa, jinsi ya kuheshimu na hata watu ambao ni wakubwa, watumishi wa Mungu, kuheshimu hata walimu wao mashuleni. Lakini leo mambo ni tofauti sana, kwa maana in this century, 21st century, the time that we are living today, the generation that we have is a different generation. It does not have any honor to their parents. They are not obey the authority that is above them. They are not obey their leaders, their school teachers, and any other person who is above their authority. Wanafanya mambo bila ya kufikiria. Ijapokuwa tunasoma huu mstari na tunaona ya kwamba kunayo matunda ya heshima yaliyo ndani yake, na hasa kama vile Paulo anasisitiza, that leads to longevity of life, the long life that we shall live. Many people today have been cursed by their parents because of their dishonor. They are not honoring their parents. Hawaheshimu wazazi wao. Wanafanya madharau kwa wazazi wao. Wanadharau na hata wachungaji. Wanadharau na hata walimu mashuleni. Na hata wengine wana zaidi hivyo wanafikia hali ya kuwapiga. Na unashindwa ya kwamba hawa ni watu ambao wanajua Biblia jinsi inavyosema. Ni vyema ili ukaweze kuelewa leo, kama umezaliwa, itakubidi ujifunze kuwa na heshima. Heshima sio utumwa. Kuheshimu mtu utakuwa mtumwa kwa maana umeheshimu. Heshima itakuzalia matunda mema. Heshima itakuzalia maisha mema yenye amani. Heshima itakuzalia maisha marefu ya furaha. Lakini kama utadharau, lakini kama utapuuza, maisha yako hayatakuwa mazuri. Kijana unayenitazama, unayenisikiza leo, ni mara ngapi ambapo umejaribu, umefanya mambo, unapata ya kwamba hakika nimevunja ile amri ya heshima. Na leo today you are regretting. Kuna watu ambao wanafanya madharau na hata kwa wazazi wao. And now I speak, I know maybe there is someone who is somewhere, maybe mzazi wake hayupo, na labda katika mateso ambayo anapitia anaona ya kwamba it's like I disowned my parents. It's like I disowned my father. I disowned my mother. I disowned my leader, my pastor, my whatever. But today you feel that I'm so down. Just seek from the Lord. The Bible tells that the word, according to Paul, it appears that one may respectively disagree with the seniors for things that are not in the Lord. But the word honor in the Hebrew means to attach value and significance. When you have that honor, you are attaching value and also significance in your future. You are adding value in your future life. When you gain that honor in your life today, you are attaching value, significance, things that give glory to God, gives honor to the Almighty God. That is what the word honor means in the Hebrew word, attaching value and significance. Leo tunaambiwa hivi, we live in a utilitarian culture where a person is valued by what they own rather than by character. Parents are being despised due to aging or being poor and are considered a liability. People are despising their parents. Watoto wanadharau wazazi wao, hawawapi heshima, Wanawaona hata kama kwao ni masikini. Wengine they have disowned their families because their parents are not rich. Wealth is not a ticket to go to heaven. But honor can give you a ticket direct to heaven because it is God given. Ni vyema ya kwamba uzingatie hiyo heshima. We are today reminded that loving, respecting and helping our parents, whether biological or not, is a source of blessings that we need in our pilgrimage, in this journey that we are living today. Katika safari ambayo tunaishi leo, when we honor and respect our parents, it is a source of blessings that we need. Honor is a source of blessings. Respect is a source of blessings. Maandiko yanasema ya kwamba tutafanya nini? Mstari wa pili, wa tatu, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Je, unataka kukaa siku nyingi? Badilika leo. Kama uwe uwapendi wazazi wako, uwaheshimu wazazi wako, unawajibisha. Haijalishi ni wazazi ambao ni wa mume wako, haijalishi ni wazazi ambao ni wa mke wako, haijalishi ni wazazi ambao they are your biological parents. It is good you honor them. There is a source of blessing there. You will get that blessing from your parents. Utapokea hiyo neema kutoka kwa wazazi wako, kwa sababu kila neno ambalo watanena juu yako litaleta baraka. Pokea hili neno siku ya leo. Heshimu na utainuliwa. Usidharau hata mtumishi wa Bwana, usidharau na hata mkubwa wako. Heshima itakufungulia mlango wa baraka. Neema ya Bwana ikutoshe. Na unapozidi kuwaza hii neno la heshima likizidi kukua katika moyo wako, utakuja kutoa ushuhuda ya kwamba na kusema ya kwamba heshima imenipa kipao mbele cha kudumu maisha mazuri na kuendelea katika amani. Bwana akubariki na alibariki neno lake takatifu. Amina. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambayo Bwana limenena nasi asubuhi ya leo. Neno ambalo Bwana ni la kweli na ni la hakika. Tumejifunza kuhusu heshima. Ni kweli wakati mwingine tunasahau tumezaliwa. Tumezaliwa na wazazi wetu, the biological parents. Tumezaliwa na wazazi wetu wa kiroho. Tuko nao viongozi wetu ambao ni wakubwa wetu katika kazi. Heshima inatufungulia mlango wa baraka. This is the source of our blessings. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu ili tukaweze kuelewa heshima ni nini na ni faida gani ambayo tunaweza kupokea katika heshima. Tupe kujifunza kuheshimu, tupe kujifunza na hata kuwa na heshima kwa wote ambao wako juu yetu, ili Bwana hii neema ikaweze kutufikia. Bariki mtazamaji, mfikie na neno lako likakue ndani ya moyo wake milele. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina.
Ni fundisho ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo ya kwamba watoto na tuwaheshimu wazazi wetu, kila mmoja mahali ambapo yupo. Hata wewe mzazi umezaliwa na mtu mwingine mahali. Hivyo basi tumepitia katika hali ya utoto. Uliweza kuitwa mtoto wakati mmoja. Hata sasa wewe ni mtoto kwa wazazi wako. Nawe wewe katika hiyo hali ambayo uko kwa sasa, wewe ni mtoto kwa sasa. Tuheshimu wote. Tunahitajika tuheshimu wazazi wetu. Na hiyo ni sheria kwamba tuweze kuwaheshimu hata tukaweze kuishi miaka mingi katika uso wa dunia, na sio kuishi tu, mbali tukiwa katika hali ya kuishi katika ulimwengu, pia tukaweze kuona mema Ya ulimwengu, tukaweze kuendelea na kufurahia hayo mema, maana tumeweza kuwa na heshima na tumeweza kuwaheshimu wote ambao wako mbele yetu, ambao ni wazazi wetu, na tutaweza kuendelea na kufurahia hayo mema na pia baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo ninaamini na kujua ya kwamba kuna wale dada zetu, ndugu zetu ambao mnajiandaa kwa sababu ya kuenda katika ibada kwa siku ya leo, nyumba za ibada. Ninawatakia ibada njema. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi, na kwa wale watumishi ambao watakuwa wanahudumia kwa siku ya leo, pia Mungu awe pamoja na wao. Na wale wengine ambao mnaweza kuwa mnalia ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, wengi mmejiandaa ni kwa sababu ya kuweza kuwapumzisha kwa siku ya leo. Ninawatakia wakati mwema, na Mwenyezi Mungu aendelee na kuwafariji na aendelee na kuwapanguza machozi. Kwa wale wengine ambao mnaweza kuwa na sherehe za kufurahia, huwa ninawakumbusha ya kwamba mkaweze kufurahia kwa njia ambayo inaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Bye bye.